Allah Taala, mnaweza kujitambulisha na ni nini unafanya kwa unaofanyia nini katika nani university yetu insha Allah. Naam. Naam. Naam, naweza anza kusoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kwa majina naitwa Ali Bakari, nasimama nafasi ya Assistant Chairman.
Mashaallah.
Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ibrahim Muhammad, nasimamia cheo la Treasurer. Walihadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ni Sara Bura, nasimama Assistant Secretary.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Kwa majina ni Faiza binti Said, Secretary. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Saud Hussein, Vice Chairperson.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ibrahim Athman, Alupe University Muslim Association Chairperson.
Oh, mashaallah. Barakallahu fik. Barakallahu. Leo tuko na mashekhe wetu ambao wametutembelea kwa ajili ya kuelimishana, kwa ajili ya kufundishana insha Allah taala. Tunaye Sheikh Sadat, ama mashekhe wenyewe wajitambulishe bana. Mjitambulishe tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sadat Mansur, mmoja wa ndugu zetu ambao wamewatembelea leo. Natoka Busia Town.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Idi Juma, natoka sehemu za Mumias, Kakamega County.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mmefunga? Uko sawa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyinyi bado ni wachanga, mnafaa nguvu bado, mna nishati ya kutosha. Kuna yote miongoni mwenu anajua au ashawahi kuniona hata kama anijui? Hakuna? Umewahi kuniona?
Yes, Busia.
Wapi? Busia.
Jamii ya hii msikiti iko huko juu karibu na gavana.
Aha. Nani mwingine? Kwani nyinyi mmefungiwa hapa? Hapa jela? Hamtoki? Mimi naitwa Ramadhan Musa. Ramadhan, japo Ramadhani imeisha, lakini mimi bado nipo. Jina la pili ni Musa, sio Musa bin Imran, Musa tu wa kawaida. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Ramadhan Wambia Okenga kutoka Mumias.
Mimi naitwa Abdulaziz Muhammad, natoka sehemu za Port Victoria, ama wengine mnajua Budalangi, ndio sehemu nimetoka, na alhamdulillah Allah ametuwezesha. Ndio group mmesikia ya kwamba imeandaa kwa hii shughuli ambayo inaitwa Al Khairat Dawa, kiwa chairman wake ndio huyu ambaye hataki kujitambulisha, ambaye ni Sheikh Ramadhan. Director ndio huyu ambaye nazungumza na nyinyi, na vile vile wa mweka hazina wa hiyo group. Kwa hivyo Al Khairat Dawa kazi yake ni kwa ajili ya kuelimisha umma, sana sana wanafunzi, sana sana shughuli ambayo tunafanya ya kwamba Wanafunzi ndio kazi yetu kuelimisha wale wa kuanzia secondary, university, na mara mara ndio tunaingia mambo ya community, lakini mara nyingi huwa tunaangalia maslahi ya wanafunzi. Kwa hivyo natarajia insha Allah taala mfaidike kwa ajili ya maslahi yenu. Fungueni masikio zenu. Hii huenda ikawa inabadilisha maisha yako, huenda ikawa ni kitu ambayo ya kwamba ulikuwa huelewi ukaelewa, ibada yako ikawa kwa ni sawa, ikawa ni leo ndio siku yako ya kwanza pengine ukafahamu kitu ambayo ya kwamba ilikuwa inakusumbua katika maisha yako. Kwa hivyo insha Allah taala wale ambao mashekhe waliozoea kwa kusimama, mtasimama, mkisimama mkikuja hapa. Kuna wale ambao mashekhe walizoea pia kwamba juu ya darasa zao ni kwa meza. Kwa hivyo insha Allah taala kila mtu kwa uwezo wake au kwa ufahamu wake au kwa kupenda kwake. Tunamkaribisha wa kwanza ambaye atatutolea dars atakuwa ni Sheikh Juma Mombo ambaye ni imamu wa msikiti wa Matungu. Matungu unaenda ukipita Koyonzo, unapita Ijinja, unafika hapo ndio Matungu, alafu ndio ufike Mayoni. Kwa hivyo ndio shekhe wa barabarani. Kwa hivyo karibu shekhe wangu, jazakallahu khairan.
Topic ni ile ile. Topic ni ile ile.
Topic ni ile ile. Topic anazungumzia shekhe ni ile inayohusiana na kwamba mambo na stress, mambo na depression, mambo ya kujiongelesha. Sheria inasema nini mtu inapopatikana na huzuni au hali ngumu itakapopatikana, ni kitu gani anafaa kufanya?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman ala qalila ma arahu muballighuhu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah na vile vile kumtakia kiongozi wa umma rehma na amani zimwendee pamoja na ali zake na sahaba zake, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtii. Nashukuru sana kuweza kukutana na ndugu zangu ambao wanasoma kwenye chuo hiki, na pia nawatieni moyo kwamba mzidi kuwa na mipango kama hii, kwa sababu watu wengi tulichelewa kwenda madrasa. Kwa hivyo ile fursa ambayo tuko nayo ya kuweza kujua linalofaa na lisilofaa ni kupitia kwa vikao kama hivi. Shukran sana mwenyekiti kwa kuweza kuja na fikra kama hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ndugu zako Waislamu na wewe mwenyewe pia mnafaidika kupitia kwa mashekhe ambao wa maeneo haya akiwemo chairman wetu, jazakallahu khairan. Kwa hivyo kama mlivyosikia, tunazungumzia mambo ya stress na depression, na ni maudhui magumu sana. Hata wakati shekhe coordinator akinipatia nilikuwa nashangaa, sasa hii ndio kitu gani? Nilikuwa naomba kutoka kwenu mtu ambaye anaweza kutueleza kwa ufupi tu kwamba ukisema stress utakuwa unamaanisha nini? Nani anaweza kutueleza jambo hili stress? Mwenye anaweza kutufanyia definition ya stress?
Ne, unajaribu tu, you don't have to be perfect.
Jaribu tu. Naam, naam.
Stress is a psychological impact kuja kama pia certain kitu imekuchanganya tu kichwa.
Mashaallah.
Wewe unatoka kaunti gani? Kakamega. Si useme hata kwa Kiluhya.
Hapo sasa.
Shukran.
Alafu kuna kitu inaitwa depression. Nani anaweza kutufanyia definition ya depression? Akina dada, maliza maliza, naona una moyo wa kufanya hicho kitu, mashaallah.
So depression ni itwaje ile? Ni ile itwaje ile? Baada ya kupata stress utashikwa na depression, like yale mawazo mengi yale, ndio sasa itakuwa depression hiyo.
No, mawazo mengi. Sheikh Abdulaziz,
Stress ni kidogo, alafu depression ni nyingi. Eh?
umeona hayo maudhui yako yalivyokuwa mazito? Okay, kwa hivyo maudhui yetu tutazungumzia alhuzni, huzuni na jinsi ya kuweza kumanage huzuni ambayo imekupata, kwa sababu ukishindwa namna ya kumanage huzuni na huzuni mara nyingi huwa inakuja baada ya kitu fulani ambacho aidha ulikuwa unakitarajia kiwe na hakikuwa vile ulivyopanga ama ulivyotarajia. Sasa mtu anapoketi akihuzunika, wakati huo naye sheitani huwa anakuja, kwa sababu Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema sheitani huwa anatembea katika mishipa ya kupitisha damu ya mwanadamu, anakuwa na whispering, anakuja anakushawishi. Wakati mwingine anaweza akakutumia sheitani, lakini katika umbile la kibinadamu. Yule rafiki yako wa karibu ambaye unajua ukiwa na jambo lolote huyu ndo naweza kumwendea, sheitani naye akamuingia. Sasa wakati unamfika anakuambia the way to manage hii stress yenye
Mwanaume huyo akiitwa Abu Salama. Na Abu Salama aliporudi nyumbani akamuita mke wake Umu Salama, akamwambia Umu Salama, natoka kwa Mtume na Mtume leo ametufundisha hivi kwamba ukipatwa na jambo ambalo ni msiba umekusababishia huzuni, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ujurni fi musibati hadha wa khuluf li khaira minha. Asema Umu Salama, nikayahifadhi hayo maneno kwa moyo wangu, nikayaweka hayo maneno kwa moyo wangu. Siku anakufa Abu Salama nikakumbuka hayo maneno. Na Abu Salama na Umu Salama walikuwa wanapendana hata usiseme. Na Umu Salama mwenyewe anajieleza, anasema nilipofikiwa na kifo cha mume wangu nikayakumbuka maneno hayo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikayasema hayo maneno, lakini nilipofika mahala wakhluf li khaira minhu, nipe aliyekuwa bora kuliko huyo aliyotoka. Nikashtuka, nikashangaa. Sasa ndio nasema nini? Kweli kuna mwanaume mwingine kwa hii dunia mwenye anaweza kuwa mbora kuliko Umu Salama, kuliko Abu Salama? Sasa hayo ni maneno Umu Salama mwenyewe anajiuliza, kuna mwanaume mwenye anaweza kufikia Abu Salama kulingana na vile Abu Salama alivyokuwa anaishi na yeye na mapenzi ya hali ya juu na kumjali na kumhurumia. Kweli kuna mwanaume mwingine kama huyu? Lakini kwa sababu ni maneno yaliyotoka kwa kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa, Mtume ambaye hazungumzi kwa matakwa ya nafsi yake, anachokisema ni wahai. Umu Salama akayasema hayo maneno, akakaa eda yake akamaliza. Alipomaliza eda yake, anasikia mlangoni sasa anakuja kuposwa. Mtu anabisha mlangoni kwamba anako na taarifa ya posa. Alipomwambia tu kwamba ana taarifa ya posa, kuna mtu anataka kumuoa. Sasa hapo ndo Umu Salama akasema, nataka kuhakikisha yale maneno mume wangu aliniambia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka kuona huyu mwenye anakuja kuniposa kweli anaweza fikia mume wangu Abu Salama. Umu Salama akamuuliza, hivi alokutuma na taarifa za posa ni nani? Unajua yule mjumbe alimwambia, aliyenituma na taarifa za posa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Umu Salama akasarenda, akasema maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapana cheza nayo, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapana cheza nayo, kwa sababu Abu Salama japo alikuwa mzuri, unaweza kulinganisha Abu Salama na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Halo bwana, mbona tuko nje, tuko mbali sana.
Unaweza kulinganisha Abu Salama na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyo si bora zaidi? Amemshinda Abu Salama mara mia mara alfu, na pia hakuna tena mwanaume mwingine atakuja kutokea baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni bora kumliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukapata kwamba ile huzuni ambayo Umu Salama alikuwa nayo alijitibu kupitia kwa hiyo dua ya msiba, na ikawa wakati analetewa taarifa kwamba anakuja kuposwa baada ya miezi 4 na siku 10, amepata mwingine ambaye ni bora mara alfu kuliko yule ambaye alikuwa ametoweka. Hivyo ndivyo tunavyoweza kumanage hali ambayo inatupata katika maisha, kwa sharti kwamba kile kitu ambacho kimetusababishia huzuni kiwe ni kitu chenye cha Kiislamu, kitu ambacho ni cha kheri ndio kimekusababishia huo huzuni, lakini sio mambo ya shari, mambo ya shari, mambo ya shari, unaanza kuhuzunika. Labda uko shuleni alafu unapatikana huko nyuma unavuta bangi ama una madawadawa ya kulevya, administration ya shule inakufukuza, unaenda huko nje unaanza kuwa na mawazo, bwana, sijui mimi nitafanyaje, sijui bwana mimi nitaanziaje, na fadhi huko nyumbani anakuanga mkali, aki sijui mimi nitaanzia. Unaona vitu vya haramu utashindwa. Hata ukikutana na mtu, kitu cha kwanza ukimwambia nimefukuzwa, kwa nini? Nilipatikana navuta bangi. Wewe unafikiria kitu cha kwanza chenye atakwambia ni nini? Nilipatikana na madawa ya kulevya. Unafikiria kitu cha kwanza yeye kukuambia ni kitu gani? Nini atakwambia cha kwanza? Lakini wewe niambie, unapatikana uko chini, umeketi, umehuzunika, unalia, mtu anakuuliza mbona unalia? Unamwambia naumwa sana na tumbo. Hebu imagine kitu cha kwanza atakwambia ni kitu gani? Kwa sababu maradhi ni kitu cha kawaida, lakini unapofanya kitu ambacho ni cha haramu, kitu ambacho ni cha haramu, umefukuzwa shuleni, unafika nyumbani umepata mimba, uko na mimba eh? Sasa shule imekufukuza, unafika nyumbani vipi bwana, na mbona mara hii hamjarudi likizo yenu ya kawaida? Unaanza kujiumauma mara nini na nini. Sasa naye wachunguzi wanakuchunguza vizuri, wanaonanga tu kuanzia asubuhi uko tu kwa sweta, saa 7 saa 8 ya mchana hautoi sweta. Sasa wanashangaa vipi, kumbe ana mimba huyu. Ushaona? Unaona, alafu unakaanga tu peke yako, au kutaka kukaa na watu peke yako tu, kujifungia fungia tu kwa room, ukiwazawaza huko. Haya, kijana mwenyewe mwenye alifanya hii maneno ameblock namba yako. Ulipomwambia hizo taarifa tu, ukamwambia we, sio uliniambia kwamba ndo ulikuwa sijui it is not your danger, sijui uko kwa danger zone, sio uliniambia hivyo. Kuna hata wengine wako hapa, wao hawajaolewa na hata kama umeolewa haifai, lakini unawapata wamepanga laini kwa clinic, pia wao wamekwenda kupanga uzazi na bwana lakini ameenda kupanga uzazi. Unajua ukikaa hivyo hivyo tu unaweza kupata mimba. Utapataje mimba? Kwani unaweza tu kunywa maji na unapata mimba? Ama tena stori ile ya Mariam binti Imran inaweza kurudi saa hii ukaambiwa tu kwa kun fayakun, umepata ujauzito, utazaa mtoto. Kwa hivyo unapata hata mabinti wa Kiislamu wameenda wapanga foleni, wanataka kupanga uzazi, na huyu mtu hajaolewa, kwamba mume wangu hataki watoto wa karibu, ama mimi mwenyewe sitaki na hujaolewa, unataka tu uende uzini, lakini uzini bila kupata ujauzito. Sasa siku unapata ujauzito, ukirudi nyumbani umefukuzwa, hebu niambie hiyo huzuni, wakati wazazi wako watasikia, jambo la kwanza, mambo watakayokuambia hata inaweza kusababishia kwenda kujinyonga. Mzazi atakutukana sana na atatukana pia mama yako mwenye alikuzaa. Unajua wazazi wetu wako na shida moja, hata mama hajahusika. Yana, oh, mtoto umemlea namna gani? Umeenda umepiga piga huko umalaya kama mama yako. Sasa angalia aibu zenye umeniletea. Sasa umeleta shida mingi sana, kwa sababu huzuni wako unatokamana na kitu cha haramu. Lakini kitu chochote ambacho ni kiko sawa upande wa dini, utapata wa kukuliwaza na tena utapata njia ya kuweza kufanya nini, kutoka ndani ya jambo kama hilo. Akatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yatamanna ahadukum almautu lidhurri nazala bihi, asitamani mmoja wenu kufa, asitamani mmoja wenu kwamba afadhali tu hata mimi nife. Yaani wewe angalia, wacha ile yenye wanga watu wanajifanya, ameenda amebeti, alafu amefanyeje, amekulwa zile pesa, sasa akaamua kujiua.
Kabla hata ufikirie hilo, kwanza tu kutamani kufa, usitamani kwa sababu ya lile jambo ambalo limekuteremkia, kwa sababu ya ile hali ngumu ya huzuni ambayo uko ndani yake. Umefiwa, umeibiwa kitu chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usitamani kufa, usitamani kabisa kufa. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in kana la budda mutamanniyan, na kama hana budi huyu isipokuwa mpaka anaona tu afadhali mimi nife, aseme haya maneno: Allahumma, mola wangu, ahini, nipe uhai, nipe uhai niendelee kuishi, makana alhayatu khairan li, ikiwa huo uhai uko na kheri na mimi. Kisha amwambie Mwenyezi Mungu, watawafani, na unifishe wakati ambapo kifo kitakuwa na kheri na mimi. Yaani ufe wakati ambao ni mwafaka, labda umeshafanya toba, umesha transform Uislamu wako katika maisha yako, wakati huo ukifa umekufa salama. Wewe unakwenda kujinyonga na unakwenda kujinyonga na madeni za watu, unakwenda kujinyonga, unakwenda kujinyonga na madhambi yako yote uliyafanya, hata hukuleta toba, lakini unakwenda mwenyewe kujiua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah, wala taktulu anfusakum, wala msiue wenyewe nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahiman, hakika Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi anawahurumieni sana. Lakini leo utapata mtu tukio limetokea, unampata katika chumba chake cha kulala ama chooni, amejitia kitanzi, amekufa au amekunywa sumu. Wakifuatilia unapata ameandika, ameacha barua. Ile barua ikisomwa, atasema hey, huyu jamaa amepitia mambo mazito sana. Lakini katika hayo yote yenye amepitia, yenye mmepata kwa barua, utapata tu ni mambo ambayo yanafungamana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikataza. Ndo yale alijiingiza ndani yakamsababishia stress, na stress ikamsukuma kwa depression, na depression ikamwachilia akafanya kitu ambacho ni cha haramu. Sasa unaona amejiua kwa sababu ya mazito yenye amepitia. Yaani ile barua tu wakisoma wanainamisha vichwa tu. Na unajua ukifika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje? Mtu ambaye atajiua kwa kutumia labda amepanda juu ya mlima au ghorofa akajiangusha ndani ya Jahannam, atakuwa anateremka hivyo kutoka kwenye milima akiendelea kudondoka motoni. Yaani wewe uko na huzuni mpaka umejiua, tena unaenda sasa kwa huzuni mkubwa. Afadhali ungeendelea kuwa duniani. Kwa hivyo hautakiwi kuwa katika hali kama hiyo mpaka ifike wakati uone kwamba mimi nataka tu sasa nijiue. Na watu wanajua kuna tu madawa za kawaida hizi tu, watu wanachanganya wanachanganya tu, alafu ndo zenye ametumia tu na ameenda kabisa. Hata wakipeleka hospitali, daktari wanasema huyu ameshaenda. Sasa wewe unafikiria kwamba sasa umepumzika, watu hawatakuchekelea kwamba ulipata mimba nje ya ndoa, watu hawatakuchekelea kwamba labda ulifanya hili na hili, ati sasa umeenda kupumzika. Adhabu ya akhera Allah anasema ashaddun wa abqa, ni ngumu sana tena ni yenye kubakia. Mimba ungepata tu fedheha, baada ya miezi 9 unazaa. Kuna watu wengine watasahau, hata ule mwenye alikupatia mimba anaweza hata kukusahau wewe na huyo mtoto, ikabaki ni mzigo wako wewe na wazazi wako. Lakini ukimake mistake ujitoe uhai, unakwenda kuteseka motoni kwa kile ulichotumia kujitoa nacho uhai. Kwa hivyo kumanage huzuni kwa kufanya kitu ambacho kimekatazwa, unajiongezea stress nyingine zaidi na hizo ambazo ulikuwa nazo duniani. Kwa hivyo tubaki kuzingatia alichotuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia tuweze kufahamu kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdallah bin Abbas, waalam, kama Muislamu unatakiwa ujue anal umma, kwamba lao watu watakuwa ni wenye kukusanyika ala an yadhuruka, yani wewe wamekwambia wewe uko wanted, haki ya Mungu wewe utaona mtu amekutishia maisha, amekutishia maisha kabisa. Kuna watu wako hivyo, kuna vijana, kijana anakuja tu anakuambia mimi bwana nimekukrashia vibaya sana, lakini wewe ukaangalia, ah, mimi malengo yangu si hayo, mimi nataka nisome, nimalize kusoma, nikishamaliza kusoma niwaridhishe wazazi wangu, kwa sababu wazazi wetu hapa penye tuko, usifikirie ni kitu iko rahisi.
Kuna vitu vingi sana wamejinyima, vingi sana. Hata ukimwambia huyo mzazi wako, kumwambia Idi anaswali tu na ile kanzu ya kitambo, mama anaswali tu na buibui la kitambo, lakini ilikuwanga ada kwamba kila Idi kanzu mpya, buibui mpya. Lakini sasa kuna mtu wako shuleni, huyu mtu mahitaji yake yako juu sana, hatuwezi maliza pesa kwa buibui mpya na kanzu mpya za Omani hizi, wacha tujue huyu mtoto anakuwaje. Sasa unatakiwa umfurahishe mzazi wako kwa ile sacrifice ambayo anafanya. Sasa huyu kijana wakati anakuja, wewe ukamkataza, akajaribu ukamkataza, akamwambia umeni. Kuna wengine nao wanakuwa tu na chuki kwa sababu umemkataa. Sasa anakutishia, vitisho vyake hivyo visikutishe, kwa sababu kuna maneno ya kuliwaza ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba lao watakusanyika watu ala ayadhuruka, kwamba wanataka kukudhuru wewe, bishaiin, kwa kitu chochote, lam yadhuruka, hawawezi wakakudhuru, illa bishaiin katabahu Allahu alaika, isipokuwa kwa kitu Mwenyezi Mungu amekuandikia. Kama Allah alikuandikia huyu atakufanya hivi, atakufanya, lakini kama hakuandika hawezi akakufanya. Na wewe sasa utajuaje kwamba haikuandikwa? Wewe baki kuwa mkakamavu na nishati iliyokamilika kwa kujua kwamba huyu ni mwanadamu, hamiliki pumzi zangu, hawezi tu kunitisha hivi kwa maisha kwamba ametaka mimi nifanye haramu na mimi nimekataa. Sasa inakuwa ndio sababu hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala yudafiu anil ladhina amanu, yeye huwa anawatetea wale watu ambao wameamini, anasimama anawaokoa watu wakija wanataka kuwafanyia mambo mabaya, wanataka wafanye yale yasiyofaa, Allah subhanahu wa ta'ala anawatetea. Angalia kisa cha Mariam. Wakati Mariam alikuwa ameanza kutukanwa na wale wazee kwa sababu ile mimba yake Mariam aliificha, mke wa Zakaria peke yake ndo alijua, na hii mimba ya Zakaria iliingia bila mwanaume yeyote, na Mariam alikuwa ni mwanamke mcha Mungu kweli kweli. Alipofika mbele ya wale wazee, wale wazee wanamwambia laqad jiti shay'an faria, umekuja na kitu cha ajabu kabisa. Wakaanza kumwambia makana abuki mraa sauin, hakuwa babako mzee mbaya, ndio wewe pia uchukue hii tabia ya mzee wako Imran alikuwa ni mzee mzuri. Wama kanat ummuki baghia, na mama yako Hana binti Fakudha hakuwa mwanamke mzinifu. Wewe hii tabia kana kwamba wanamwambia indirect. Sasa wewe nawe hii tabia ya uzinifu umetoa wapi? Kwa sababu wewe hujaolewa. Mtoto si tunajua anapatikana kwa ndoa ama kwa zinaa. Sasa wewe umetoa wapi huyu? Katika hizo fedheha zote, ili uelewe kwamba ukiwa wewe mcha Mungu na watu wanakuja na yao, Allah anasimama na wewe. Mariam akaashiria, ulizeni huyu mtoto penye ametoka. Mtoto akaanza kuongea, katoto kadogo akasema, inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, atani alkitabu, amenipa kitabu, wajaalani nabia, na amenifanya mimi kuwa nabii. Wale wakaanza hey, sisi tutakuwaje? Kwa sababu si kawaida mtoto kuongea siku amezaliwa. Na pia kisa cha Yusuf alayhi salam na yule mwanamke katika nchi ya Masri, ni katoto kachanga ndo kalitoa ushahidi. Kwa hivyo kadhalik Allahu subhanahu wa ta'ala yudafiu anil ladhina amanu. Kwa hivyo ikitokea mtu amekutisha kwa sababu wewe umekataa kufanya mambo ya haramu, usikae ukihuzunika, ukitetemeka, mimi nitakuwaje? Mara uko huku, mara uko kule. Ukiwa kwa darasa mwalimu anafundisha, wewe unaona tu hata hakuna kitu unaelewa, kwa sababu ya stress zinazotokamana na vitisho vya wale wenye kukutisha. Usiwe hivyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala watakutisha, lakini wakati watakapotaka kufanya kitendo, sasa wakati huo ndo Allah subhanahu wa ta'ala atasimama na wewe. Mwangalie Nabii Allahi Hud, Nabii Allahi Saleh alayhi salatu wassalam, huyu ndo alipewa yule ngamia wa muujiza. Wale watu wake kama anavyowanukua Allah katika Suratu Namlu, walisema sisi tunataka sasa tufanye mpango, si tumeshaua ngamia, sasa huyu jamaa anapitanga ile njia akienda msikitini, na hapo kando kabla afike msikitini kuna pango, tuende tujifiche kwa ile pango kabla yake hajatoka. Wakati anapita, sisi tunatoka tunamshika, tunamfanyia assault. Tukimalizana na yeye tunarudi nyumbani tena tunalala. Tukiamka asubuhi tunyamaze tu, tungoje watu wanaanza kuulizana, Swale hako wapi? Swale hako wapi? Ushaona, mpaka wamepanga wamefikia hapo hivyo. Wamakaru wa makara Allah wa hum la yashurun, wao wanapanga na kumbe Mwenyezi Mungu naye ameshapanga, na wao hawajui chenye Mwenyezi Mungu amepanga. Wakati wameingia kwenye lile pango, Swale anapita, wanamuona, Tena walipomuona, sijui mmoja wao alikohoa ama alijifanyaje, Swaleh akawaangalia hivi akashangaa, na sasa nyinyi hapa tena ikoje? Mnafanya nini hapa? Kutahamaki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafunika kwa lile pango, badala wao waende wangoje kuulizana kwamba Saleh siku hapo wapi, na wao wamemuua wamemtupa huko mashimoni huko. Sasa wao ndio watu wanauliza, na hawa jamaa wetu wako wapi? Mbona hatuwaoni? Sasa huyo ndo Allah. Wewe ukaa baki na msimamo wako, usihuzunike. Swaleh hakuhuzunika, yeye alibaki na msimamo wake, na kwa sababu alikuwa mcha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasimama na yeye. Alafu huzuni ambayo inakuja kwa mambo ya kisheria, mambo ambayo ni ya kidini, kama mitihani, kila mara unagonjeka, kila mara unagonjeka, balaa hii inatokea, mara uko shuleni unasikia nyumbani kuko hivi. Kuna siri katika hiyo mitihani. Wewe usikae kuhuzunika mpaka ukapoteza network yako, mpaka mwalimu akifundisha hakuna kitu unaelewa. Kwani mitihani hiyo unajua siri yake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema inna Allaha idha ahaba qauman ibtalahum, kwamba Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawapatia mitihani. Yaani Allah akikupenda wewe, kwamba sasa wewe amekupenda kwa sababu ya unavyopenda ibada, unavyompenda, unavyomtaja sana. Mwenyezi Mungu anataka kudhihirisha mapenzi yake. Sisi tukipendana hapa, utapata mtu akiwa na keki anakukatia, akiwa na shilingi 100 anakupa 50, kila mara anakupigia simu, umeamkaje bwana, mzima, dalili ya kuonyesha anakupenda. Mpaka hata wakati mwingine anakuambia bwana, shule ikifunga kwanza tutapitia nyumbani, ulale huko siku 2, alafu ndio uende nyumbani kwenu. Hiyo ni dalili ya kuonyesha mahaba. Sasa Allah akikupenda yeye hafanyi hivyo wanavyofanya wanadamu. Yeye akikupenda anakupa mtihani. Sasa katika huo mtihani ndo kuna watu wengine watahuzunika mpaka hata wasijielewe, lakini wale ambao watakuwa wameshajua kwamba hii ni dalili kwamba Allah ananipenda, wao watasubiri. Mwangalie Nabii Allah Ayub, huyo alikuwa ni nabii wa Allah, na nabii wa Allah huwa anazungumza na Allah kupitia kwa malaika Jibril. Yaani Mwenyezi Mungu mpaka amemchagua wewe ni nabii wangu. Lakini angalia mtihani aliyoupata, aligonjeka mpaka mwili wote ukaoza, dalili ya mahaba ya Mwenyezi Mungu kwake yeye. Mwangalie Nabii Allah Isa ambaye yeye kuzaliwa kwake kwanza ni miujiza tu, ambaye Mwenyezi Mungu alimsifu huyo ako cheo cha juu kabisa duniani na akhera, Nabii Allah Isa. Lakini angalia mtihani aliyoupata. Mwenyezi Mungu alimpiga mtihani wa umaskini kweli kweli. Wacha wale wafuasi wake, mambo ambayo mnayaona wakisharitadi wanaanza kusema, nilipokuwa mimi ni Muislamu, nilikuwa mimi ni maskini, nilikuwa sina gari, nilikuwa hata sibadilishi nguo. Nabii Allah Isa alikuwa maskini. Ukisoma kitabu cha Mathayo 8:40 anasema Nabii Isa kuambia wana wa Israeli, jamani, angalieni, ukiangalia njiwa ako na kiota chake, ikifika jioni anaingia kwa kiota. Angalieni mbweha wako na mapango yao, ikifika usiku wanaingia kwenye mapango. Lakini mimi mwana wa Adamu sina hata mahala pa kulaza kichwa changu. Hana hata nyumba, hata hana nyumba kabisa, hana. Umaskini wa hali ya juu. Lakini angalia cheo chake mbele ya Allah. Yote hayo Allah alimfanyia liannahu yuhibbuhu, kwa sababu anampenda. Na wewe atakuletea mitihani kama hiyo kwa sababu anakupenda. Nabii Allahi Ayubu hakuhuzunika kwa ule ugonjwa. Nabii Allahi Isa hakuhuzunika, manake lao angekuwa amehuzunika. Unaposoma kule kwenye Biblia kwamba kuna siku moja shetani alikuja akamwambia, hii maisha ya umaskini itaisha lini? Nisujudie nikupatie mamlaka ya dunia. Nabii Allah Isa akasema mimi sitaki hiyo. Kwa hivyo kuna dunia na kuna akhera. Nikimaliza, kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ambayo tunatakiwa tuyaweke katika vifua vyetu ili yawe sababu ya sisi kufanya nini? Kubadilisha ile hali ya huzuni kuingia katika hali ya furaha, kulingana na vile Mwenyezi Mungu atakapotupangia. Mwenyezi Mungu anasema sayajalu llaha ba'da usri yusra, atakuja kujalia Mwenyezi Mungu baada ya ule uzito ambao unaupitia mpaka unahuzunika na hiyo hali ngumu, baada yake Allah atakuja kujalia wepesi ambao wepesi huo utakusababishia furaha.
Sasa Muislamu unapokuwa na uzito wote, jua mbele kuna wepesi unakuja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala kama Muislamu jua ana nasru maa sabru, kwamba ili upate nusra ya kukutoa katika ule uzito uliokupa huzuni, ni lazima uwe na subra. Kila kitu kinahitaji subra. Kwa mfano kama hapa, ukiwa unasoma hapa, unajua watu ambao bado wanasoma, ukirudi kule nyumbani, hata kuna wale vijana wanatarajia tu kuna kitu utawapatia, lakini kuna maisha magumu watu wanapitia katika vyuo, maisha mazito kweli kweli. Lakini subiri, baada ya kusubiri kwako Allah atakujalia utapata kazi, utaweza kuwasaidia wale waliobaki kule nyuma. Lazima uwe na subra. Subra ikiisha, hata ukiwa karibu na malizia na subra ikaisha, hauwezi kwenda kufanya documentation kwa kampuni yoyote ama kwa institution yoyote, kwa sababu hukumaliza ukapewa kitu ambacho unaweza onyesha kwamba mimi kweli nilikuwa nasoma. Kwa hivyo lazima ipatikane subra ndio utaweza kumaliza. Akasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ana alfaraj maa alkurba, na ili faraja ikufike ni baada ya wewe kupatwa na janga. Lazima upatwe na janga, alafu ndo Allah subhanahu wa ta'ala akuletee faraja. Hayo ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuliwaza nayo, na akasema Mwenyezi Mungu wa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Alirudia rudia, hakika pamoja na uzito lazima kuna wepesi, hakika pamoja na uzito lazima kuna wepesi. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunachangamkia hali yoyote ambayo inatupata, na kama Waislamu, ikiwa ni jambo la kheri, utapata vile unaweza kutoka ndani yake na mpaka ubaki umejiliwaza. Lakini kama ni mambo ya shari, yatakuhangaisha mpaka uone kwamba sasa hii dunia ndio imemalizika. Na hiyo ndio moja katika sababu ambazo tunatakiwa tujitenge na haramu. Na mwisho kabisa, Allah akasema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tambueni kwamba katika utajo wa Mwenyezi Mungu, katika maneno ya Mwenyezi Mungu ndio roho ambazo zina matatizo, zina huzuni, zina ugonjwa, zinapata kupona na kutulia. Kwa hivyo pia wakati mwingine tuwe ni watu wenye kuisoma sana Qur'ani ili tuweze kupata utulivu wa roho zetu ikiwa ziko na misukosuko. Kwa hivyo kufika hapo, ndugu zangu Waislamu, najihusia pamoja na kuhusia na kuwahusieni kwamba tuweni watu wa kuangalia kitu yenye Mwenyezi Mungu amesema. Hiyo ndio itakusaidia. Lakini mambo watu watakuambia hivyo, tunaona watu wengine anavuta sigara, ukimuuliza hii sigara kwa nini unavuta, inakupunguzia mawazo sigara, na watu wa afya wanasema inakuletea ugonjwa wa saratani.